Mheshimiwa Maghembe amesema hayo alipokutana na mkuu wa jeshi la polisi nchini na viongozi mbalimbali kwa lengo la kuzungumzia mikakati hiyo ya serikali.
Kuangalia upya kwa haraka na kwa upana zaidi mbinu na mikakati yetu ya kupambana na majangili, na tumeamua kuchukua hatua zifuatazo. Kwanza, kukamilisha haraka uanzishaji wa kikosi maalum cha kupambana na uhalifu wa wanyamapori. Na pili, kikosi hiki kitaundwa na kushirikisha taasisi zote za wizara, yaani idara ya wanyamapori, mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori Tanzania TAWA, hifadhi za taifa TANAPA, mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro na wakala wa huduma za misitu TFS.
Naye mkuu wa jeshi la polisi IGP Ernest Mangu amesema jeshi lake litaanza operesheni maalum ya kukamata silaha zote ambazo zimetolewa kihalali lakini zinatumika kufanya ujangili.
Wananchi wengi wanaoishi kando kando mwa hifadhi za taifa na ambao wanamiliki silaha hizo wanawaazima majangili, wanaenda kufanyia ujangili, na jambo hili halikubaliki hata kidogo. Na silaha hizo wanazimiliki kihalali, waliomba tukawaruhusu wakanunua na tukawamilikisha. Sasa kwa sababu ni sisi ndio tuliwapa baada ya kutuomba, tutafanya operation nchi nzima kuzikusanya hizo silaha ambazo tutapata taarifa kwamba zinatumika isivyo.
Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Godfrey Monyo wa ITV.